Hello, good people. Good morning, good evening, good afternoon, depending on wherever you are. Karibu sana katika segment nyingine, Pata Shamba Lipa Pole Pole. Na hivi leo we have new team. We have new team. My name is Alex Nduba.
My name is Susan Morage.
My name is Gathoni.
Isa Mshina.
Rhoda.
Exactly kama venye mmesikia. So today
Kabla uongee, acha niseme kitu.
Sema ikutoka.
Najua kuna gathering nilienda, kasema kuna watu wengi. So yeah, hapa tuko hivi.
Sasa hapa unajaribu kusema hivi, sema.
Yeah, of course.
Eh?
Kuna Mukuru no
Leo Mkurino wako leo Mkurino wako in the building.
Exactly, we have Mukurino in the building. Hey, hey. Yesu ni Mureithi.
I'm not shocked.
Exactly.
It's kwani ngai.
Hey, hey.
Opo ino.
Oh,
Who do you think it was?
It was me.
Haya, sasa endelea.
Introduce hivyo sasa.
Okay.
Na hiyo part iko kwa video.
Yeah, today's topic tunaongelea what can you do with an 8 acre plot ama 50 by 100 plot ukiwa nayo, what can you do with this? Unaweza fanya nini nayo? Na today mi sitaongea sana, wenzangu ndo wataongea, lakini pia mimi nitachangia.
Hauna content.
Content niko nayo.
In short, tunajaribu kusema the fresh blood.
I have content.
Leo tunataka kusikia how their minds are.
Mimi kazi yangu ni kuongezea mwenye amesema 19% na malizia inakuwa so.
Oh,
Yeah. So tukianzia na ladies first. Ladies first. Na ndio tumesema tuko watu wanne, lakini Mukorino ni mmoja, Mukuchu ni mmoja. So tukianza kwako Sue, what can you do with an 8 acre plot?
What can I do with an 8 acre plot?
Yes.
Sasa juu mmenidefine kama Mukorino, what if niseme kitu inaenda hivi hivi? Okay, for me, from where I come from, cash crop ni mchele na ukienda huko kwa mashamba cash crop ni mura.
Iko sawa.
So what if niseme nitaweka miraa? Mtanichukulia aje?
Siku hizi Wakorino wanachana.
Hata kuchana tunapelekanga hadi kwa kanisa kama tithe.
Eh?
Eh, tunapelekanga kwa kanisa kama tithe.
Eh?
So
Na pasta ndo anapewa.
Alafu sasa pasta
And so Sue, how pastor atapelekewa aje miraa?
Okay, inakuanga hivi kwa sababu kule kwetu miraa ndio mingi na ndio cash crop, hata yeye mwenyewe anakuza, so inabidi, alafu inakuanga na pesa. Tuseme unajua mchanga kule kwetu mahindi kanatokana kanatoshana hivi, hata wewe ukiwa pasta utakuza kenye watu wanakuza iko na pesa ama hata utumahindi na maharagwe za kutoka. So kila mtu anakuanga nayo, kwa hivyo hata akiletewa anaelewa tu, hajaletewa akule auze.
So eh,
Lakini anaweza kuwa
Hapana, huwa hatuchani, hatuchanangi.
Ni ukweli.
Ni biashara.
Yani unataka kusema kwa church mtu anasimama anasema akiulizwa kenye ameleta.
Si anasimama, ni kukiitishwa watu wa kutoa tithe, anatokea mbele na besheni yake.
Hujai kuwa ushaienda Kago ukaona matega.
Eh, na pesa
Toa matega.
Oh, hadi mimi naendanga na matega hivyo.
So, unatokeanga na bahasha yako, so utaenda tu na bahasha yako, lakini kama hujauza si utapeleka tu na kirai, uende umeleta mazao ndio hiyo. So aombe na yeye apeleke akauze.
Nafaa ni attend
Hiyo kitu ni poa. Sasa unaona venye pastor anasemanga ati hizi vitu ziongezeke kwa hiyo shamba venye zimekuja.
Zinaongezeka, unaona?
Huyu mtu abarikiwe na mingi.
Eh, inahitaji kitu inaongezeka ni matawi tu.
Sasa abarikiwe na miraa mingi.
Next time nilete karai mbili.
So we pako eighth acre plot unaweza lima miraa ama jaba?
Ya, naweza lima miraa, usiite jaba wewe. Naweza lima
Kwani difference ya jaba ni wana fulani?
Okay, I mean miraa kwa sababu ukiita jaba utaona inaharibu watu.
Jaba ina sound.
Yeah. So nitalima miraa kwa sababu maybe kwa ardhi ukiwa umepanda vizuri na kukue na kipera unaweza toa nini kilos kama more than 20 ama 30 na kilo moja inaingia na 1,300. Imagine of 20 tuseme uchune wiki mara mbili kama majani, Unaona uko mbele na we na mbembe ciaku hau na thũkũma tũthiĩ na mbere.
Aya.
Sasa kwa hivyo kwa church yenyu mnapiganga stori za jaba?
Eh.
Okay,
Si tunakuanga na jaba hapo hata kama hamchani.
sometimes utafikiria tu utasikia tu wengine ni kama by the hizo ni za jaba. Sometimes utapata mtu ana explain kitu like hata ni Biblia unasikia hizo ni jaba.
Haya, na niulize, na mimi nikikuja hiyo kanisa nikiwa natafuna jaba itakuwa aje?
Pastor,
Okay, nimesema hatukurangi. Nyinyi msinitoe hapo mniambie tunakulanga
Lakini si
Ni mateka.
hatukurangi.
tunapelekea Mungu, that is kitu
Tunatenga.
ni
mbaya.
Si mtu anapelekanga first fruit ya Kenya amekuza.
sadaka.
Yes.
But pia naweza kula, si ni
No. Okay, well, some people say that even ni dawa.
Una test.
Wanasemanga sijui inatengeneza dawa sijui ya nini ya kugoroka, I don't know. But I think me for me, sisi ni cash crop kwa sababu tunaikuza, tunapeleka mbali na ina exportiwa.
Lakini sasa kama mnafanya aje, mnakuza aje kitu na consume?
Ehe.
Okay, si ati okay, kuna watu consume na unajua watu wanasemanga ati inaharibu watu, wanasemanga, mi I don't know, but kule kwetu kunazaliwa watoto na I know hata wenye wanazaa wanaguzaguzanga.
Wewe mwenyewe.
Okay, nishai taste
Uh-huh. Oh, umetest.
for Kenya Bureau of Standards.
Uko pale. Mhm.
Ku make sure sijauza kitu mbaya.
Ni kuangalia.
Kuhakikisha imepitishwa. Mm.
Okay, si ati nilikula. Nyinyi mnataka kusema nilikula, si kukula. Nilitaste for Kenya Bureau of Standards. Yes.
Ni kuangalia tu.
Si mbaya.
Ni sawa, ni sawa, tumekubali.
Ni dawa.
Yeah,
Yes.
Tumekubali.
tumekubali. Lakini I think wa viongozi wa Kirinyaga wanakuwa wajue Kirinyaga kuna Wakorino wa jaba.
Thank you. Okay, si hivyo.
Mm.
Si wakorino wa jaba, ni mmea.
Mm. Oh,
Juu okay, unapatanga hizi dawa tunatumia, some of them zinatengenezwa na herbal. Ni gani unajua inatengenezwa na herbal gani? You don't know whether pia hizo ni herbal za
ni 40.
si zote zinatengenezwa na miarobaini. So it is herbal. So maybe ni muraa. Panadol maybe inatengenezwa na miraa. You don't know.
Na miraa. Oh, ndo maana mtu alalangi.
You don't know.
Okay. Oh, wonderful.